Kapombe ndo juzi kaingia kwenye rekodi, sijui imekuwaje.
Kwenye msimu au kwenye kitu national team au nini?
Mechi zote toka ameanza
Tokea ameanza yeye kucheza. Kapombe juzi kafikisha 100.
100
juzi kafikisha 100.
Akiwa Simba.
Toka ajiunge na Simba 2017.
Unaona sasa. Lakini sasa nikuulize, Kapombe, sikiliza.
Amecheza mechi sawa na Salah ambaye ana mechi 200 na themanini na ngapi huko yani ndani ya misimu karibu.
Sikiliza. Sikiliza, sikiliza. Kapombe huyo kacheza Simba.
Azam.
Kapombe huyo kacheza Azam. Akawa na injury.
National team.
Kapombe huyo akarudi tena Simba. Lakini bado ni first 11. Panga pangua yumo.
Yeah.
Sasa kwa nini? Na maana kwamba nchi yetu inacheza mechi ngapi mpaka huyu juzi ndo afikishe 100 toka amejiunga?
Takwimu zenyewe changamoto.
Kwa mechi chache au vipi?
Ukiangalia chukua mwaka 2016, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, miaka 7, si ndivyo?
Miaka ndio mechi 100.
Ukiangalia ligi iliyokuwa inachezwa wakati huo, kuna wachezaji ambao wako Simba.
Aha.
Shabalala leo bado yupo. Kafikisha mechi ngapi?
Hatujui.
Mkude
Lakini timu ya taifa yumo.
Mkude nahisi 100 kavuka.
Kama hayumo, ina maana kwamba kuna pahala anafeli, kuna pahala hachezi,
akavuka.
Okay.
kuna pahala haitwi. Na kama haitwi, basi kwa nini haitwi?
Kwa nini?
Ina maana kwamba uwezo wake unakuwa haupo. Sasa kama ukiangalia wachezaji timu kama Senegal, Ghana, kwamba huyu mchezaji ana miaka 4 anacheza, lakini yuko kwenye mechi karibu 70, 80.
Kwa
Timu iliyomsajili kwanza kabla hajafika kwenda Ulaya, timu ya kwake, klabu ya kwake, timu ya nyumbani kacheza mechi nyingi za kutosha.
Okay.
Sasa hawezi kwenda huko kwa sababu ya umri. Anapigiwa hesabu ya umri.
Yeah.
Huwezi kusema kwamba mimi sasa hivi na miaka 27 nataka yote niende nje nikacheze, unaenda kufanya nini?
Kwa hiyo sasa hivi Faisal tunasikia kuna timu zinamhitaji nje ya nchi, asiende, abaki hapa hapa Tanzania.
Asiende au inamuia ugumu kwa sababu ya umri.
Yaani umri nao ni tatizo kwa sababu wenzetu wanaangalia sana umri. Unaweza ukaenda kule ukacheza mwaka mmoja tu ukaondoka. Mimi nasema honest kabisa ukweli. Samatta wakati anasema kwamba naenda Uingereza, nilikuwa mtu wa kwanza mimi katika watu ambao mimi nawafahamu. Sio kwamba nilikuwa wa kwanza Tanzania, Katika watu sisi ambao tunaongea mpira ambao nisema kwamba hataweza kuperform.
Aha. Aha. Okay.
Nilisema ukweli.
Kwa sababu zipi?
Hataweza kuperform. Moja,
Aha.
timu ambayo yeye amechezea Uturuki ilikuwa ni nafasi, ni daraja la kutafuta kwenda Uingereza.
Ameni Ubelgiji.
Ubelgiji.
Yes.
KRC Genk
Timu za Uingereza zina ushindani mkubwa kwenye ligi kuu.
Yeah.
Si unanielewa?
Tofauti na Ubelgiji.
Lakini yeye huku alikotoka alilelewaje kufikia kwenye level ile?
ya Ubelgiji.
Uingereza.
Ya Uingereza.
Sasa nenda Uingereza.
Yeah.
Simba, TP Mazembe, KRC Genk, Aston Villa.
Zimelelewaje kwenda kwenye ushindani msingi wake?
Yaani msingi wake.
Kwa sababu yani huwezi ukasema tu kwamba mimi ukamchukua tu samaki ambaye umeshamvua ana masaa 18 useme umkunje,
Do.
Utamvunja.
utamvunja. Ni kama unachukua fimbo ili uikunje, una wengine vijijini wanasema ili uikunje hii fimbo imekaa miezi 6, wanaiweka kwanza kwenye maji.
Aha.
Wanakuwa wanaikunja taratibu, wanaiweka kama wanaikunja taratibu. Hakuna philosophy ya hivyo.
Okay.
Si umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima tuangalie kabisa kwamba uwekezaji wa kwetu sisi kwenye vilabu kuna tatizo kubwa.
Tunahitaji kuendesha, kufanya tuseme ni warsha ifanyike kitu gani?
Kwanza ni rishafu ifanyike kubwa tu.
Aha. Aha.
Moja,
Aha.
sera ya shirikisho la kwetu hasa kwenye kusimamia inasemaje? Kama mimi ninakutaka kabla hujacheza mechi, nataka nione under 20 inacheza.
Yes. Okay.
Na ni under 20 ya kwako ambao kweli umeisajili, sio wengine wanaokotwa tu hapa mjini. Haifanyiki.
Sasa hiyo kidogo naweza nikaongelea. Hicho unachosema kinaingia kwenye kitu kinaitwa club licensing, ambapo tulishaanza kuhubiri hiyo tokea 2016 huko. Sasa kinachotokea ni kwamba hivi vilabu vinakaa kwenye ule mkutano na bodi ya ligi na wakilishi wa TFF kuelekea msimu unaofuata. Agenda zao ni tathmini ya ligi iliyomalizika, lakini ni pamoja na makubaliano ya mambo yanayoingia.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye eneo la club license wakiainishiwa vitu, kuna vitu huwa Almas Kasongo nilimsikia Mtendaji mkuu wa bodi ya ligi alisema walizungumza na vilabu, lakini kuna vitu wanakubaliana kutekeleza taratibu taratibu kutokana na nguvu ya hiyo hiyo vilabu.
Okay.
Kwa mfano matakwa ya club licensing ni yafuatayo. Baadhi yake, sio? Let's say kwenye timu wanataka vijana kama unavyogusa. Kabla ya game ya senior, junior wacheze moja, afu senior ije icheze. Vilabu vyetu wewe mwenyewe umesema hamna, na wewe ni shahidi. Kwa hiyo maana hiyo hicho kilabu kiko disqualified. Si ndio?
Yeah.
Club licensing nasema wewe mwenye timu kwenye eneo la uongozi, structure yako ibadilishe iwe kama Yanga, Simba wanavyoenda sasa hivi, Mbeya City na vilabu vingine ambavyo vimehama kwenye uendeshaji. Uwe na mtu CEO, si ndio? Uwe na waajiri wa watu ambao ni wa professionals, kwa mfano mtu wa masoko awe qualified.
Oh yeah.
Kama mwanasheria wako awe qualified.
Yeah.
Mtu wa kutunza fedha, muhasibu awe qualified. Sijui umeelewa?
Yeah.
Msemaji, mwanahabari awe qualified kwa level ambazo wamezitaja kuanzia diploma, degree kuendelea. Sijui umeelewa? Hawa watu tunazungumza ni fedha. Sijui umeelewa? Kuna makundi ya watu watano waliwataja kwenye eneo la usimamizi. Sasa ukija kwenye vilabu, kwa mfano kipindi hicho ambacho wanazungumza ndio story tunasikia huko Mbao kakaa miezi 3.
Mishahara hakuna.
Alikuwa ni waziri nani alisema miezi 8 alikuwa anapokea posho sijui 5. Yaani kuna muda hadi kusafiri na kwa changamoto.
Changamoto, yeah.
Sikiliza.
Wao wafanyakazi kuwalipa hawawezi.
Sikiliza.
Wao bodi wakisema tukisimamia hii basi kuna timu hazitokuwepo na zitashuka daraja.
Tutashusha watu daraja. Ngoja, sikiliza Abisai. Sikiliza Abisai.
Tunafanyaje?
Abisai.
Basi tuanze na hili.
Abisai, ngoja nikwambie. Ngoja Abisai nikwambie kitu kimoja. Ni lini tunapata timu ambayo ni bora itupe matokeo kwenye mashindano ya kukata tiketi kwenye mashindano ya Afrika? Kuna wachezaji wa ndani.
Ndio.
Ni lini tutapata layer nzuri ya wachezaji wanaotupa kwenda kucheza kutafuta nafasi ya kwenda World Cup? Ndo hapo sasa inakuja kwamba tusizoee kuona Simba na Yanga nje, hapo huwezi kuipata kwa matokeo haya. Kwa sababu timu inaenda kucheza Kigoma, imekuwa na sponsor fulani, wakati wa kurudi kuja kucheza hapa Dar es Salaam imetumia siku 5, imekuja kwa basi
Oh.
Imekuja kuchoka hapa inafungwa.
na hela haina hata shilingi.
No.
Asi walifuata hela Kigoma.
Ngoja sikiliza, inafanya kuja kubebwa sasa kwamba bwana wewe utafikia hapa. Angalau. Mimi nakumbuka wakati huo fulani Pamba na nani Toto
Yes.
Watu Afrika.
Afrika wanakisha mapambe walienda kucheza nani Mbeya.
Mbeya, yes.
Kutoka Mbeya sasa kuja hapa wamekuja mafungu. Wamekuja 6, 8 ngapi? Wengine wanafika leo ambao ndo kuna game leo. Uwezi ukapata wachezaji, uwezi ukapata performance. Kwa hiyo sasa ninachosema bado kwamba hivi kuna swala ambalo linatakiwa iwekwe sera ya michezo madhubuti. Tunataka tutoke sehemu kwenda sehemu.
Ehe.
Kuna maumivu yake.
Sasa ngoja nikuulize. Hivi kombe la dunia linakuja hapa World Cup. Kombe la dunia linakuja hapa, tuonyeshwe tu picha ni hili hapa, lini sisi litakuja hapa?
Yaani la kwetu yani.
Mpaka muweze.
Ndo hapo linakuja kufanya nini?
Kuja kutu inspire kwamba alafu na nyie mpambane ili muweze.
Tuonyeshwe kwamba ndo liko hivi. Mna inspire vipi wachezaji hawa hawana uwezo wa kuja kufanya matokeo, hawawezi kupata matokeo kwa sababu under 20 tunawapata wapi? Ndio maana nachosema hata hivi vilabu ambavyo wanasema youth
Azam si wana vijana wazuri tunasema ndo wanasifika Tanzania.
wako wapi?
Si wale wakina Chilunda, wakina Manula hawa.
Sasa nikuulize swali moja tu ambalo samahani, lakini Azam ina uwezo, ina viwanja, imeuza wachezaji wapi?
Ehe. Ehe.
Under 20.
Wana Chilunda ameenda amerudi.
Kwa nini amerudi?
Uwezo mdogo wa kucheza nje.
Kwa nini uwezo mdogo akatua pale nani, miundombinu kila kitu ipo?
Inawezekana
Miundombinu ukiondoa tu majengo, inawezekana wa specialist wa kurandaranda watoto wamekosekana.
Ndo hili nilolisema.
ewa.
Unapotaka kuandaa, nisikilize, unapokuwa unataka kuandaa kitu, waite wataalamu wa eneo hilo.
Na sio specialist mmoja.
Oh yeah, anamaliza hapo mzee
Wakwambie.
Hivi mimi nahitaji nifanye hiki kitu, nahitaji nini na nini?
wetu.
Utahitaji wataalamu wa viungo wangapi? Watu wa counseling kwa ajili ya watoto ni wangapi? Na ile groove ya kuwapata. Sababu huwezi kutangaza tu kwamba leo nataka watoto 50, utapata watoto 900 pale, hata milioni pale. Ninawapata ile kupata ile groove ya wale watoto, si ndivyo? Yaani scout inaipataje?
Wataalamu watakwambia.
Wale wataalamu.